Mtu wa Biblia. Tunajua tuna watu wengi sana ambao wanatumia majina ya Biblia, lakini sio wale walioandikwa kwenye Biblia. Hivyo kipindi chetu hiki kinatupeleka kuangalia wale watu ama wahusika mbalimbali walioandikwa kwenye Biblia, kuangalia tabia, sifa zao, ni yapi walifanya, historia yao na ni masomo yapi ambayo tunayapata kupitia maisha yao yaliyoandikwa kwenye Biblia. Leo tunakwenda kumwangalia huyu malkia muovu kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 16 mstari wa kwanza hadi sura ya 22 na mstari wa 53. Huyu malkia muovu ni nani? Biblia inatuambia huyu malkia muovu ni Yezebeli. Naye Yezebeli ni nani? Tunaangalia historia ya kwanza kabisa ya huyu Yezebeli. Tunaposoma historia ya Yezebeli, mwanzoni kabisa tunaangalia baba yake ni nani. Baba yake aliitwa Ethbaali, yani ikiwa namaanisha mbele ya miungu. Huyu alizaliwa mwaka wa 915 kabla ya Kristo na kufa mwaka wa 847 kabla ya Kristo. Alikuwa ni mtoto wa Ahiramu. Watoto wake walioandikwa na vitabu vingi vya historia ni Yezebeli na Bal-Ezeri wa pili. Alikuwa mfalme wa Tiro na Sidoni wa karne ya 9 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo na mtawala wa miji ya pwani ya Foinike. Hii ni kufuatia kutajwa katika vitabu vingi vya historia na waandishi wengi wa kale kama Josephus, pia katika historia ya Yezebeli. Hivyo historia ya Yezebeli inaanzia katika historia ya baba yake. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, historia zetu wengi zinaanzia kwenye historia za wazazi wetu. Lakini tunakuja kuangalia, unaposoma historia ya Yezebeli ni lazima umsome Ahabu, kwa sababu kuunganishwa kwa Ahabu na Yezebeli ndio kunaletea habari ya huyu malkia muovu. Uovu wake unakuja kuonekana na kuandikwa baada ya kuwa ameolewa na huyu Ahabu. Naye Ahabu ni nani? Ahabu alikuwa ni mtoto wa Omri. Utawala wake ulianza mwaka wa 874 hadi mwaka wa 853 kabla ya Kristo. Pia alikuwa katika orodha ya wafalme waliofanya maovu mbele za macho ya Bwana katika Israel. Kama ilivyokuwa fahari kwa kila mfalme kuoa katika familia ya kifalme na kujiongezea nguvu kubwa ya utawala, ndiyo ilivyokuwa kwa Ahabu. Kumwoa Yezebeli ilikuwa ni mwendelezo wa mambo maovu aliyokuwa akiyafanya, kwa kuwa ilikuwa ni katazo kuoa mtu wa mataifa kwa wakati huo. Lakini ukija kuangalia matokeo ya ndoa ya Ahabu na Yezebeli, ndiyo panatuletea mzizi wa tatizo ama panatuletea chanzo cha huyu mwanamke kuendeleza nguvu yake na ubabe wake katika utawala wake, na hii kumpelekea kuwa moja kati ya wanawake waovu sana kuandikwa katika Biblia. Matokeo ya ndoa yao, Yezebeli alimshawishi mfalme Ahabu kuanzisha ibada ya miungu ya huko nyumbani kwao Tiro, yani Baal Malkat. Mfalme Ahabu katika mwendelezo wa moyo wake wa uovu alikubali mashauri ya mke wake, alikubali ibada za miungu na kumwacha Mungu wa Israel, akamjengea Baali madhabahu. Hii unaipata katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 16 na mstari wa 32. Mambo mengi maovu yalifanyika wakati huo. Maovu ya Yezebeli pia yaliendelea. Alisimama kumwangamiza kila mtu aliyekuwa kinyume na yeye, huku akiwa na sauti kubwa juu ya mfalme na taifa kwa ujumla. Alitumia nguvu kubwa kuhakikisha watu wote wanaabudu miungu ya nyumba ya baba yake na kufuata amri zake yeye. Manabii wengi wa Bwana walipoteza maisha yao kwa amri yake mara tu waliposimama kuitetea imani. Alizidi kujipatia watu waliokubali kuamini katika miungu kutokana na hofu na vitisho dhidi ya uhai wao. Lakini Mungu hakukaa kimya. Mungu hakuendelea kuwa kimya katika yale ambayo alikuwa akiyafanya Yezebeli. Mungu alimsimamisha mtumishi wake Eliya kusimama katika haki yake dhidi ya udhalimu huu. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17, Eliya anasimama kutangaza ukame katika nchi, ikiwa maana kama majibu ya Mungu dhidi ya maovu yaliyokuwa yakifanyika. Eliya aliwataka manabii wa Baali kushindana naye katika kuonyesha uwezo wa miungu na Mungu wa Israel. Na baada ya manabii wa Baali kushindwa, Eliya aliamuru wauawe. Taarifa hizo zilimfikia na kumuumiza sana Yezebeli, hivyo alimtafuta Eliya amwangamize. Hii waweza ipata Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18 na mstari wa 19 hadi sura ya 19 na mstari wa 3. Lakini uovu wa mwisho wa Yezebeli ambao tunakwenda kuangalia uliopelekea hatima ya maisha yake. Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 2 na mstari wa 21 na sura ya 5 hadi 16, hii habari ni muhimu sana katika historia ya huyu mwanamke Yezebeli pamoja na mume wake Ahabu, kwa kuwa ndiyo inaunganisha hatima yao. Baada ya mfalme Ahabu kulitaka shamba la mtu wa kawaida tu Nabothi. Kijana kukataa kumpatia wala kumuuzia mke wa mfalme alishtaki kwa mashtaka ya uongo, amemtukana Mungu wa mfalme, hivyo kijana akauawa kwa kupigwa mawe. Eliya alimwendea Ahabu kufuatia tukio hili na kumweleza kuwa yeye na watu wake wataangamizwa na Yezebeli ataliwa na mbwa. Baada ya unabii huu, miaka michache baadaye, Ahabu aliangamizwa katika vita na Washami. Mwisho wa uovu wa Yezebeli. Baada ya Ahabu kufariki, Yezebeli aliishi miaka mingine takriban 10. Mrithi wa Eliya, Elisha, alisimama katika misingi ile ile ya kupinga ibada za miungu. Alikuwa amejidhatiti katika huduma yake. Alikuwa na kamanda wa kijeshi aliyeitwa Yehu. Na Yoramu mwana wa Yezebeli alitawala wakati huo, na hiyo ilipelekea vita na machafuko baina ya wao kwa wao. Hivyo Yehu alimwangamiza. Kisha akaenda nyumbani, nyumba la kifalme alipokuwa ameketi huyu Yezebeli, naye Yezebeli alimpatia kejeli na dhihaka. Na baada ya hapo huyu Yehu, kutokana na nguvu zake na uwezo wake wa kivita pamoja na matowashi aliyokuwa nao, aliamuru matowashi wamwangushe Yezebeli kutokea ndani ya dirisha hadi chini, na hii ilipelekea umauti wa Yezebeli. Walipotaka Yezebeli azikwe kama binti wa mfalme, walitambua kuwa sehemu kubwa ya mwili wake imeliwa na mbwa. Tunakuja kuangalia Mungu halinganishwi na miungu. Ukisimama katika haki, Mungu anakupigania. Mahusiano yetu ya kibinadamu yasiharibu mahusiano yetu na Mungu. Mungu haogopi vyeo wala mamlaka ya dunia hii. Haki hushinda uovu kila wakati. Amen. Mungu awabariki sana. Hadi kipindi kingine ambacho tutakutana pamoja nasi hapa kuangalia mtu mwingine wa Biblia, kama jinsi ambavyo tumepita na kuangalia huyu malikia muovu Yezebeli. Tutapata nafasi ya kujifunza kumwangalia mtu mwingine wa Biblia. Mungu akubariki sana. Amen.